Katika orodha ya marais bora kabisa wa muda wote wa nchini Marekani, hawezi kuacha kutaja jina la Abraham Lincoln, mmoja ya viongozi ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika ishu nzima ya kupigania haki za watu weusi, hasa baada ya kutoa tamko lake la kupinga utumwa nchini Marekani. Abraham Lincoln ni nani hasa? Amezaliwa 12 Februari mwaka 1809 katika jimbo mojawapo nchini Marekani linaitwa Kentucky. Amezaliwa kwenye humble family, familia fulani tu ya wakulima ambao wamechangamka huko huko nchini Marekani, na elimu pekee aliyoipata ambayo ni formal education ni elimu ya shule ya msingi, na hiyo hiyo elimu ya shule ya msingi ndio ambayo imemuingiza White House akawa rais wa Marekani. Na siri yake kubwa ni kwamba baada ya kumaliza elimu yake ya shule ya msingi alipenda kujiendeleza mwenyewe kielimu ya mtaa. Umeona bana, self education zile. Alijisomea yeye mwenyewe akajifunza masuala mbalimbali, lakini zaidi alijikita kwenye siasa na hatimaye boom, akajikuta White House. Abraham Lincoln hasa ni nani? Hebu tumjue. Lincoln alianza kazi yake ya kisiasa katika bunge la jimbo la Illinois mnamo miaka 1830 na baada ya muda akaingia katika siasa za kitaifa mwaka 1860. Alichaguliwa kuwa rais wa 16 wa Marekani kupitia chama cha Republican ambacho kilikuwa kinapinga upanuzi wa utumwa katika maeneo mapya ya Marekani. Utumwa ulikuwa swala lenye utata mkubwa nchini Marekani. Majimbo ya kusini yaliutegemea utumwa kwa ajili ya kazi ya mashambani, hasa kwenye mashamba ya pamba, wakati majimbo ya kaskazini yalikuwa na uchumi unaotegemea viwanda na yalikuwa yakipinga utumwa. Hali hii ilisababisha mgawanyiko mkubwa wa kisiasa na kijamii. Kuchaguliwa kwa Lincoln kama rais kulizua hasira kubwa katika majimbo ya kusini, kwani waliona sera zake kama tishio kwa mfumo wao wa kiuchumi na kijamii unaotegemea utumwa. Matokeo yake, majimbo 11 ya kusini yalijitenga kutoka muungano wa Marekani na kuunda Confederate States of America, hatua iliyosababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Marekani, Civil War, kati ya mwaka 1861 na 1865. Tamko la ukombozi, yani Emancipation Proclamation, mnamo Januari 1, 1863, Lincoln alilitoa tamko hilo ambalo lilitangaza kwamba watumwa wote katika majimbo ya kusini yaliyokuwa yakipigana dhidi ya muungano wangeachiliwa huru. Ingawa tamko hilo halikuachilia huru watumwa wote mara moja, lilikuwa hatua muhimu katika kuondoa utumwa na liliweka msingi wa mabadiliko ya kikatiba baadaye. Kuna hatua kadhaa muhimu ambazo Lincoln alizichukua. Mojawapo ni lile tamko la ukombozi, yani Emancipation Proclamation, lilitolewa mnamo Januari 1, 1863. Lincoln alitoa tamko hilo ambalo lilitangaza kwamba watumwa wote katika majimbo ya kusini yaliyokuwa yakipigana dhidi ya muungano wangeachiliwa huru. Ingawa tamko hilo halikuachilia huru watumwa wote mara moja, lilikuwa hatua muhimu katika kuondoa utumwa na liliweka msingi wa mabadiliko ya kikatiba baadaye. Hatua nyingine ya Lincoln ni juu ya marekebisho ya 13 ya katiba. Lincoln alijitahidi kuhakikisha kunapitishwa kwa marekebisho ya 13 ya katiba ya Marekani ambayo yalipiga marufuku utumwa kabisa nchini Marekani. Marekebisho hayo yalipitishwa na bunge la Marekani mnamo Januari 31, 1865 na kuthibitishwa mnamo Desemba 1865 baada ya kifo cha Abraham Lincoln. Hatua nyingine aliyoichukua Lincoln ni pamoja na umoja wa taifa. Licha ya mgawanyiko wa ndani na changamoto za vita, Lincoln alifanikiwa pakubwa kulinda muungano wa Marekani. Aliamini kwamba umoja wa taifa ulikuwa muhimu kwa uhuru na demokrasia, na juhudi zake zilisababisha kurejeshwa kwa muungano baada ya vita. Hebu tazama. April 14 mwaka 1865 katika ukumbi wa Ford, Abraham Lincoln akiwa anatazama tamthilia, ndipo alipouliwa na mtu mmoja anaitwa John Wilkes Booth. Kifo chake kilimfanya kuwa shujaa wa kitaifa na urithi wake kama mpiganaji uhuru wa haki unaendelea kuheshimiwa hadi leo. Abraham Lincoln anatajwa kama moja ya viongozi bora zaidi wa taifa la Marekani mpaka leo hii hapa, kwa sababu ya mchango wake mkubwa sana wa kulipitisha taifa kwenye vipindi ambavyo vilikuwa vina changamoto nyingi sana, lakini akaiunganisha na kuwa kitu kimoja. Historia yake bado inaendelea kuenziwa na wapigania haki wa taifa la Marekani pamoja na duniani kwa ujumla. Huyo ndo Abraham Lincoln. Kuna chochote ambacho nataka kufahamu kuhusiana na Abraham Lincoln hapa kwenye historia, vitabu pamoja na maarifa kwenye Sispod, Ndipo sehemu sahihi zaidi. Unaweza ukadondosha comment zako, unahitaji kufahamu historia ya kitu gani ama tukuletee kitabu gani ambacho kitakuwa ni chachu kwako na kitakupa maarifa zaidi. Mimi naitwa Marizongo, tukutane tena kwenye Sizpod inayokuja. Bye bye.